Baba, shikamoo baba.
Marahaba. Karibu.
Asante baba. Mimi naitwa Robi, mjukuu wa Abdalla Mrema, ni mzaliwa wa Tanga, natokea Dar es Salaam, ni rafiki yake na Shaibu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa taarifa ya msiba.
Kuna nini jamani?
Mama, ni masuala yale yale tu ya Bashiru mamangu.
Mama basi nyamaza kwanza. Tunahangaika hivyo, eh?
Mama, haiwezekani Sobo atoe wazo kwenda mwenye mkuu.
Ndio.
Wewe kubali kwenda, mamake Sobo akatae kwenda. Wewe na mama ndo unajua mwanangu alipo.
Usiwe na wazo hilo mwanangu, mimi si nimeenda. Eh?
Wewe na mamako ndo mnajua mwanangu alipo. Na chochote kitakachoendelea, wewe ndo unahusika na mama yako.
Usiwe hivyo basi, usimshike mwenzio namna hiyo, eh? Ni kitu ambacho cha kuelewana tu hapa. Mwanangu.
Mamake Sobo mbaya mama.
Maria, Maria mke wangu. Mama, umeona? Mamangu, haya ndio maisha tunayoishi mimi na mke wangu tangu Bashiru aondoke hapa nyumbani.
Yaani huyu mdada ana pesa na kama tutamtumia vizuri Kabakari, mbona matatizo sisi tunayasahau. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoke hapa nikaanze maisha yangu.
Ndio.
Nikaanze maisha yangu, tuondokane na hizi tabu ambazo tumezipata hapa kwenye hii nyumba, sijui jenga, sijui kuna makaburi hapa, sijui kwenye makaburi. Kwa sababu hizi shida unajua Kabakari.
Ni kweli.
Tulali kwa raha, tukae kwa amani. End of the day mimi nikienda nikiishi huko, nitajaribu kuongea naye kumshawishi hata wewe na shemeji atafutie hata na nyinyi nyumba mtoke hapa.
Kwanza mdogo wangu, nikupe pongezi.
Ndio.
Umekuwa Mogela. Yaani sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku tutazungumza vitu vya kiutu uzima kama hivi.
Ndio.
Mimi kwa moyo mkunjufu kabisa nimekuruhusu, nenda kaanze maisha yako.
Kweli?
Kabisa kabisa mdogo wangu. Yaani kwa moyo mkunjufu, na ninakutakia kila laheri uko uendako. Ila usitusahau.
Kwa hilo Kabakari haiwezi kutokea.
Kweli?
Haiwezi kutokea kabisa.
Basi sawa.
Mimi nimekufungulia milango kila kitu mdogo wangu. Heri kabisa.
Basi kama gari mimi nashukuru.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kobelo.
Mimi sina tatizo bwana.
Hey, wajichetue tu hivyo hivyo.
Mtani wako nyumbani.
Sasa wewe kimekukuta chepi nakuuliza una nini? Mbona unakuja una wasiwasi mara hivi mara unaangalia huko? Kuna nini kwani? Ili mimi nijue. Kwa sababu na mimi utaanza kunitia pressure.
Nikwambie kitu. Mimi sina tatizo lolote wala sijagombana na mtu. Sio, unaelewa vizuri. Mimi niko fresh kabisa. Nyumbani kwangu fresh.
Haya, nguo ya juu hiyo iko.
Ila siku kadhaa zilizopita nilienda kijijini kwetu kwa ajili ya kuwasalimia wazee wangu, na baada ya kurudi Dar es Salaam nilimkuta mwanao amefariki. Na kwa kuwa alikuwa amefariki siku mbili au tatu nyuma, ulikuta mwili wa mwanao umeanza kuharibika. Kabla marehemu kufariki, alikuwa akiwasiliana na babake mdogo kupitia simu yangu, na baada ya msiba kutokea, kila tulipojaribu kupiga simu ilikuwa haipatikani. Ilipelekea serikali ya mtaa kuniamuru tuustiri mwili wa marehemu. Mpaka hapa tunapoongea, mzee wangu Shaibu tumeshamzika.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Hujambo?
Jambo. Samahani mama, nimekuja hapa, naomba kama unavyomchukulia Sobo mwanao, na mimi naomba nichukulie hivyo hivyo. Mjukuu wako na siku ya pili sasa haonekani nyumbani, amepotea. Tukashauriana na mwenzangu twende kwa mwenye mkuu. Baada ya kufika kwa mwenye mkuu, ametushauri kwamba twende na wazazi wetu wote wawili. Mama yangu amekubali kwenda. Sasa sijajua mama, kwa upande wako una tatizo gani, yaani mpaka hutaki kwenda?
Kakubali.
Kakubali. Basi sawa, uwe nenda kajiandae, na mimi naenda afu nitarudi kukufuata.
Sasa hivi. Haya, basi sawa.
Nakupenda Mogera.
Tena pia. Wewe umechange ghafla. Toka.
Yaani mimi muda wote nakuita ndo nakuja saa hizi. Mbona unakuwa na dharau wewe? Sasa sikia. Mimi natoka. Shemeji yako atarudi hapa muda sio mrefu. Sijui unanielewa vizuri. Mimi naenda kwa yule jamaa yule alioniuzia ile eneo.
Basi na mimi ile jambo tuliloongea na mimi ndo nataka nijiandae hapa niende.
Mimi na tumeongea nini?
Bakari, sasa tumetoka tumeongea hapa muda si mrefu.
Hivyo unachanganyikiwa eh?
Bakari, bwana.
Mogela una kichaa wewe.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Au unajikuta umevaa shati hapo ulipo? Naomba unijibu swali langu, nguo ya juu iko wapi? Kabla sijaanza kucharukwa kama ninakula dawa. Hivi wewe, hebu nionyeshe wewe una nini kwani? Umepatwa na nini huko ulikotoka?
Nakwambia. Yaani nakwambia
Niambie kabla wewe. Hey, hivi unataka nipandishe mashetani yangu nijue kwamba mimi nianze vyeo vyangu nijue?
Wewe mimi nakwambia ukweli.
Niambie kabla sijacharuka.
Na kwa hiyo ukicharuka kiboko. Huko njiani huko. Nilipopita. Wenzio wamenikaba.
Wamekufanyaje?
Yaani wamenikaba, wamechukua kila kitu.
Aliyokukaba wewe ni nani ambaye anijui mimi? Na kwanza anaanzaje kukukaba wewe bebi wangu mimi, mume wangu wa malengo? Anaanzaje mtu kama huyo?
Yaani hapo mimi ndo nashangaa sasa. Mtu amkabaje nani wewe?
Ni nani aliyokukaba wewe?
Jamaa anaitwa Jogoo, si Jogoo.
Jogoo huyu huyu? Subiri kwanza nimuonyeshe. Unajua ananijua kweli. Mnajitia nyie mna vyeti na huyo aliyokukaba. Sasa mimi ndo nitakumuonesha kama mimi lofo pungu wa akili. Yaani mimi sijapinda bali nimenyongola. Twende. Twende huko. Twende, twende. Sitaki yaani maelezo huko huko. Yaani anajifanya na akili nyingi.
Naitwa Kama Ramadhani Kama Shaibu Kama Ramadhani Kama ndiyo mwanangu. Nitakapokufa mimi nitazikwa chini ya mbuyu huu, na mwanangu Shaibu atazikwa kwenye ardhi hapa chini ya mbuyu huu, kwenye ardhi yetu ya asili. Wewe kijana, namtaka mwanangu.
Samahani mama, nakuomba mguu wako, mguu wangu, mama wangu pamoja na mume wangu, tuende kwa mwenye mkuu tumpate Bashiru. Au mpende mjukuu wako mama yangu.
Samahani mama, nimekuja. Twende kwa mwenye. Hivi wewe mtoto, ina maana ukotoka kote huko, hicho ndio chokifuata, si ndio eh? Uliona leo nimtafutie maneno yule mama ya mkele tena na kumkera, ukaona uje kuniambia mimi mchawi. Kwa hiyo mimi mchawi?
Hapana mama yangu, sina maana hiyo kabisa.
Huna maana hiyo kitu gani? Mimi si mchawi wako?
Hapana mama, sijamaanisha hivyo.
Mimi mchawi mimi?
Sina maana hiyo mama.
Mimi mchawi nakuuliza, mimi mchawi? Eh?
Hapana mama, sina maana hiyo.
Mimi mchawi eh?
Mama, sijamaanisha hivyo. Hapana mama.
Mimi mchawi mimi?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mtawala.
Salome, karibu.
Oh, asante. Naona mali mpya kila siku.
Ehe. Ah, si unajua tena tunajaribu kuboresha biashara.
Okay, nipatie vyombo.
Sawa. Nini na nini unahitaji?
Nahitaji nazi, samaki, nyanya na kitunguu.
Sawa. Nyanya za 200.
Ndio.
Umesema samaki wa 500?
Eh, ndio.
Itabidi uishike.
Umekomaa kweli?
Imekomaa. Ambaye analeteaga nazi waga anakuwa yuko makini sana. Analeteaga nazi ambazo zimekomaa.
Okay, asante.
Haya, karibu. Umebakisha shilingi 100. Chenchi yako.
Sasa mtawale shilingi 100 si baki tu naiwekeza huku jamani.
Lakini hii ni ya kwako.
Sawa, ila kuwekeza sio mbaya.
Ni kweli. Lakini tu ni bora uende nayo.
Okay, asante.
Maana kuna leo na kesho.
Okay.
Haya, karibu.
Haya, kazi njema.
Haya.
Safari ya wapi nawe mabegi?
Safari yapi vipi Kabakari?
Unaenda wapi nawe mabegi?
Si tumeongea na mimi nikakwambia nitatoka. Unapenda tuzungumzia mambo kila muda Kabakari. Kwani una nini? Hauko sawa?
Wewe Mogera unachanganyikiwa eh?
Mimi tena ndo nimechanganyikiwa. Sio wewe.
Mbona unafosi sana kwamba kuna kitu wewe umezungumza na mimi? Muda gani mimi nawe tumekaa tumeongea chochote?
Kabakari, mimi nilivyokufuatilia sasa hivi unapenda sana tunazungumza mambo tunayarudia. Muda wote tunazungumza jambo moja, muda wote tunazungumza jambo moja. Hili jambo tumeongea na ukaniambia sawa, haina shida. Na mimi nikakwambia baadaye nitatoka.
Tumeongea nini?
Kabakari wewe. Kwa pale muda ule tumekaa pale tunazungumza, oh, hongera. Kama wewe mwanamke umempata atakuwa anatufaa. Ina maana pale ulikuwa unaniektia. Ulikuwa unanichora Kabakari.
Wewe mtoto sio bure. Wewe una tatizo.
Na tatizo vipi Kabakari?
Nakuuliza mimi mchawi. Sasa leo nataka nikukate kipande kimoja kimoja, mtani nakutafuna ukiwa mbichi.
Nisamehe mamangu, simaanisha hivyo. Kwa niaba ya mimi mama.
Ndio kwamba unaita mimi mchawi.
Mama, mimi nimekuja kiwemo, na mimi nimekuja kupiga.
Wewe mtoto jeuri. Yaani wewe mtoto wewe. Usijeuri sana wewe. Wewe leo lazima nikuumize.
Mimi napiga kwa sababu ya mwanangu. Mimi napiga kwa sababu ya mwanangu.
Lazima nikuumize. Lazima nikuumize.
Unanipiga kwa sababu ya mwanangu mama, mimi nimekuja kiwemo.
Maria! Maria!
Nakupiga kuja kiwemo, unanipiga kwa sababu ya mwanangu.
Wewe!
Unanipiga kwa sababu ya mwanangu.
Hebu mwache
Maria, Maria, mbona unakuwa hivyo mwanangu?
Mimi napiga kwa sababu ya mwanangu. Mama, mimi napiga kwa sababu ya mwanangu.
Eh?
Mimi nimekuja
Niache.
Kwa nini unampiga
kiwemo.
Niache kwanza.
mama wa watu?
Ngoja.
Niache.
Eh? Huyu si mama yako kama mimi?
Tatizo nini mama?
Niache nimuonyeshe jeuri.
Eh?
Yeye si jeuri huyo.
Maria, mbona unakuwa hivyo lakini?
Wewe si jeuri wewe.
Mimi nimekuja kiwema.
Ngoja nimpige.
Ananiambia mimi nimempiga, nimekupiga mimi. Kosa langu nini mimi? Kosa langu kuja kumwambia tumtafute mjukuu wako.
Wewe. Wewe wakunipiga mimi kweli?
Lakini mama, naomba unisikilize mimi, sawa?
Sobo.
Na tafadhali naomba unisamehe.
Sobo niache. Niache Sobo. Eh? Huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Huyu sio mke wa kuishi naye wewe. Huyu mke kampe talaka.
Mama muongo mkubwa, mimi nimekupiga wewe.
Mimi muongo. Wewe umesema mimi mchawi. Hapo kanigaragaza hapa chini. Eh? Mamako kaja kakukuta huko juu, mimi niko chini.
Mimi nimekwambia hivyo.
Unataka kuongopa.
Mimi nimekwambia mchawi.
Sikukwambia kweli Maria wewe.
Mimi nimekwambia basi Bashir umemficha.
Ukuja kuniambia. Unakataa mwanangu.
Asante.
Maria mwanangu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui.
Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.